Siku chache baada ya shule za msingi na sekondari kufunguliwa na wanafunzi kuanza masomo, wanafunzi wa shule ya sekondari Irigamba iliyopo halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo na diwani wa kata ya Irigamba Lucas Deus kwa kuwawekea mazingira mazuri ya kuwasomea. Mimi naitwa Idi Mumba.
Kwa majina naitwa Masaba Malamla, nasoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Irigamba. Mimi napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amemulika sana katika upande wa elimu. Amefanikisha kutoa pesa za kujenga majengo katika shule yetu. Zamani kipindi na ripoti hapa shuleni 2020 kulikuwa na upungufu wa madarasa. Sasa tulikuwa tunasoma mikondo miwili, lakini wanafunzi walikuwa wengi sana, 300 karibia na. Lakini kwa sasa hivi amewezesha upatikanaji wa madarasa na tunasoma vizuri kwa kujinafasi. Kwa hiyo nampongeza sana rais. Pia nampongeza pia na diwani na mheshimiwa mbunge. Bila jitihada zao wasingeweza kufanikisha swala hili, lakini jitihada zao ndo zimewezesha kufanikisha malengo katika elimu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi kama wanafunzi. Mimi kama mwakilishi wa wanafunzi nashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani kwa kufanikisha haya.
Napenda kuipongeza serikali kwa makubwa mazuri iliyofanya katika shule yetu. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa nguvu uliyoifanya katika utekelezaji wa kuambia viongozi wanaokuzidi vyeo kwa ajili ya kutimizia kutatulia matatizo yetu yanayotukabili hapa shuleni. Pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu kwa makubwa aliyoyafanya katika utekelezaji wa kutatua matatizo yetu. Katika shule yetu kuna matatizo mengi yanayoendelea kutukabili sisi wanafunzi. Baadhi ya matatizo hayo ni kama vyoo. Vyoo kwa shule yetu hapa bado vyoo ni vichache. Wanafunzi wakati wa break tunaenda muda wa kwenda mapumziko, wanafunzi vyoo hadi mnasubiriana. Hivyo napenda kumwomba Mheshimiwa Samia Suluhu uweze kusimamia ili tuweze kupata kuongezewa vyoo katika shule yetu.
Kushukuru kwanza kwa aliyozungumza Mheshimiwa Diwani kwa kumkaribisha headmaster mpya, lakini pia na kumpongeza mbunge wetu pamoja na rais wetu Samia. Baada ya pongezi hizo, shuleni kwetu hapa nataka kuzungumzia mambo matatizo ambayo yanatukuta hapa. Kwani matatizo bado ni mengi, japokuwa mnafanya jitihada kubwa za kuendeleza shule, lakini bado matatizo bado ni mengi yanatukumba. Miongoni mwa matatizo hayo ni kama kwa mfano kama wazazi kutokuwa tayari kuwachangia watoto vyakula, ndio maana tunapata shida hiyo sasa hivi kwa wanafunzi. Unakuta wanashindwa kupata muda wa kujisomea kwa sababu ya kwenda nyumbani, wanapoteza muda. Lakini badala yake kama vyakula vingekuwepo hapa, wangekuwa wanapata pale lunch, alafu wanafanyaje? Wanapata muda wa kujisomea mwingi wa jioni.
Sasa changamoto zingine zinazotukabili sisi, tunataka bweni ile lijengwe. Sawa, japokuwa limeshajengwa lakini bado haijaisha, tunaona bado liko pale pale. Sasa tunataka ushirikiano wenu muongezee juhudi ile lile bweni liishe, ili watoto wa kike waweze kuwa na wanajihifadhi huku shuleni. Alafu na changamoto nyingine, tunataka mtuongezee walimu. Walimu bado wachache, yani ninavyoona bado wachache. Madam, tuna madam mmoja, tunataka watuongezee madam. Alafu na changamoto nyingine, madarasa haya mimi ninavyoona hayatoshi, kwa sababu form 1 wameripoti watu wengi sana, kwa hiyo yanahitajika majengo mengine yaongezeke.
Licha ya pongezi hizo kutoka kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Irigamba, walimu wa shule hiyo wameibua changamoto kadhaa katika kikao cha maendeleo ya kata hiyo, ambapo wamebainisha kuwepo kwa utoro na wanafunzi kuacha masomo kutokana na uzembe wa wazazi.
Mwalimu amefundisha, hayupo karibia wiki 3, mwalimu amefundisha wiki 3, wanafunzi hajahudhuria darasani, mtihani ukatolewa, atafaulu? Hawezi akafaulu hata siku moja. Kumbe tunachowaomba, hebu muongee na wazazi kwanza, wasio wanatutia lawama, waache kukaa na watoto wao. Mtoto asipokuja shule amtolee taarifa, lakini zile habari za mtoto kukaa sijui siku ngapi, sijui wiki ngapi hajaja shule, alafu siku ya siku anakuja kumleta hapa, tukimpa adhabu kali anatuona mbaya. Hayo mambo hatutaki, kwa sababu matokeo yakiwa mabaya, kesho na kesho kutwa nani atakuja kuhojiwa?
Nyinyi wanachama ndio mtakuja, wazazi ndio wataanza kusema ah, wamefelisha, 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 wafanyi kazi, wafanyi kazi. Kumbe chanzo walikuwa ni wao ambao walikaa na watoto wao mtaani, watoto walikuwa waji shule, wala ambao walikuwa wanakuja shule wakafaulu, au wengine wengi wakafeli. Lawama zinarudi kwetu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu.
Na changamoto pia nyingine ambayo ni changamoto ya nyumba za walimu. Nadhani mwenyekiti, wewe mwenyewe unafahamu nyumba ya kuishi mwalimu ni muhimu sana pia kwenye maendeleo ya kitaaluma. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia sana kwenye kujenga madarasa, halafu tunasahau nyumba za walimu ambazo hizo ni za muhimu sana. Ni ngumu sana mwalimu anapoishi mitaani kule halafu useme ufanisi wa kazi utakuwa ni mzuri. Hapana. Ukiangalia kwenye shule yetu hapa ni zaidi ya nusu ya walimu wanaishi mitaani kule. Ukiwa unaenda kwenye vikao vya kata, mfano ODC, hilo swala pia mnatakiwa mliangalie, maana walimu wengi wanateseka mitaani.
Diwani wa kata hiyo Lucas Deus amemuomba afisa elimu mkoa wa Mwanza na viongozi wanaohusika na uteuzi wa maafisa elimu katika halmashauri kuangalia upya uteuzi wa afisa elimu halmashauri ya Buchosa.
Najua mna mengi hatuwezi kuyamaliza leo, si ndio? Niwaombe kwa haya ambayo mmeyasema, nina imani hayawezi yakafanyika siku hii. Tutahakikisha kimoja baada ya kingine tunakifanyia kazi, na kukifanyia kazi ni juhudi zenu, muwe bize na masomo yenu. Ufaulu wenu ndio uliosababisha mnaona tunaendelea kupata na walimu wengine, japo kuna wengine wanaondoka, si ndio? Wanaoondoka na wanaobaki na wanaokuja ndio wale wale wote wanaitwa wanani? Walimu. Sasa tunapofikia hatua mimi nampigia mkuu kwa ajili ya kuomba ushauri, ananiona sifai kwa sababu ya umri. Hata kama ni rahisi nitamwambia hafai, hana sifa ya kukaa Buchosa. Nitamwambia mbunge hana sifa. Sisi ni wawakilishi wa wananchi, tunahitaji tusikilizwe masaa 24. Mimi amekuja mkuu wangu, nimekuja kumpa support hapa ili afanye kazi kwa uhuru, na ndicho nilichokuwa namtafutia. Tunafanyaje leo? Tunafikia hatua mpaka kamati ya siasa sasa tunaanza kupita, tunaanza kulalamika. Sasa asinichukulie udogo wangu, anichukulie kwamba mimi ni mtendaji, nipo kwa ajili ya wananchi na nyinyi ni mojawapo ya wananchi wa watu wa Iligamba, si ndio hivyo? Kwa hiyo niwape moyo na tuwatakie safari nzuri ya masomo mazuri, msome.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.